Wala yahilu lahunna, na si halali kwao hawa wanawake walioachwa. Ndiyo watakuwa wana hasira, wamehamaki, lakini wasifanye maamuzi ya ajabu ajabu. Si halali kwao an yaktumna, kuficha, ma khalaqa Allahu, alichoumba Allah, fi arhamihinna, kwenye mifuko yao ya uzazi. Asije akaona nikimwambia huyu nina ujauzito na huu ndo kwanza mwezi wa kwanza, yani mimi hapa itakuwa nasubiri muda mrefu, miezi 8 mpaka nijifungue. Hapana, huu ujauzito mchanga huu unaondoka hapa, naenda kuolewa na fulani kesho, nampa hii mimba fulani. Umefahamu hapa eh? Anaunganisha mtoto kwenye nasabu ambayo sio. Jambo hili dini haitaki. Asifiche. Kama kaondoka kwa huyu na mzigo wake, amtaarifu au awataarifu wakwe zake, wazee wa huyu mume. Asifiche, anyoshe maelezo. Wala yahilu lahunna, na si halali kwa wanawake walioachwa, an yaktumna, kuficha, ma khalaqa Allahu, alichoumba Allah, fi arhamihinna, kwenye mifuko yao ya uzazi. Kama kuna kitu waseme, vyovyote itakavyokuwa kakasirika, hasira zisimpelekee akamwasi Allah akapata dhambi za bure zinazoepukika. Yani la yubahu lilmutallaqati, si halali kwa wanawake walioachwa, an yakhfina ma fi arhamihinna, kuficha kilichomo kwenye matumbo yao, min hablin, katika mimba. Ana mimba akaficha, akasema mimi niko safi, niko sawa, sina tatizo. Au haidhin, au akaficha, mimi sasa hivi siko kwenye siku zangu, niko msafi. Hali yoyote alionayo aelezee, sasa hivi niko hivi, niko hivi, kwa sababu sharia ina vipengele vyake. Wasije wakafanya wote wawili makosa wakavunja sharia ya Allah. Kama ni mjamzito aseme, kama yuko kwenye siku zake aseme, aelezee. Asije akaficha istijalan fil iddati, kwa ajili ya kukimbiliza eda yake ishe haraka haraka. Anaficha ili apate kipindi kifupi cha kukaa eda. Wa ibtalan lihaqi zauji, au mazao mengine ya kuuficha ukweli ni kutaka kufanya mbinu ya kuibatilisha haki ya mume. Mume ana haki yake kwa huyu mke akitaka kumrejea. Ukifanya mbinu halafu ukajambia eda imeisha zamani, kurui yangu ilianza tarehe fulani mpaka tarehe fulani ya kwanza, tarehe fulani mpaka sasa zimekwisha zote tatu, wakati sio kweli. Anafanya hivyo kwamba keshachoka, anataka aende kwa anayemtaka, anayempenda. Asikimbilize, anatakiwa awe muungwana, awe na insafu, atoe maelezo ya kweli, maelezo halisi. Asifiche kilichomo mwilini mwake. Kwa nini? Istijala fil idda, kwa ajili ya kuharakisha eda ishe upesi. Wa ibtala lihaqi zawji fi rajaa, na asifanye hivyo kwa kubatilisha haki ya mume wake ya kumrejea. Akaambia tayari eda imekwisha, kumbe bado. Wasifanye hivyo. In kunna yu'minna billahi, kama kweli wanamuamini Allah, wal yaumil akhir, na wanaamini siku ya mwisho. Wasifiche kitu kama wanamuamini Allah na wanaamini siku ya mwisho. In kunna haqqan mu'minatun, ikiwa ni waumini kweli, billahi, wa kumwamini Allah, wayakhshaina min iqabihi, na kama ni kweli wanaogopa adhabu za Allah, wasije wakafanya kituko hicho, kitawagharimu. Wa hadha tahdidu lahunna, haya ni makemeo makali ametoa Allah kuwakemea wanawake, maana nao wakiwa na hasira zao na maamuzi ya ajabu ajabu. Allah ametoa onyo kali. Hadha tahdidu lahunna, haya ni makamio Allah amewakamia hawa wanawake. Hata yukhbirna bilhaqi min ghairi ziyadatin wala nuqsan, ili waelezee ukweli bila ya kuongeza wala kupunguza. Wanyoshe maelezo bila ya kuongeza kitu wala kupunguza kitu, waseme ukweli tu ndo wanachotakiwa. Liannahu amrun la yu'lamu illa min jihatihinna, kwa sababu kilichomo tumboni mwa mwanamke Hakijui mtu mwingine ila yeye mwenyewe ndo anayejua hali yake. Kwa hiyo yeye anayejua, hajui kakake, hajui babake, hajui shemegi yake, hajui yoyote. Kwa hiyo kile anachokielewa akiulizwa aseme kweli, aelezee ukweli ulivyo.